Na kupata mawazo mapya.
Sahihi.
Hamasa ya CCM iko kwa vijana. Oh.
Mheshimiwa mbunge Hawa Mwaifunga ambaye ni mama yetu, ifi yetu, au Hawa Bananga tumezoea kumuita hivyo.
Mama yenu.
Mkeo halali kabisa, ni mbunge ambao wamebatizwa jina la COVID-19 miongoni mwao.
Sawa.
Tutegemee nini uchaguzi ujao? Atabaki aliko au atavua
Utashi wake. Ni utashi wake.
Na mnazungumza nini sasa mkiwa ndani?
Nyumbani.
Kwa sababu anachokiamini yeye na kutaka kwenda kukizungumza ni tofauti na ulicho nacho wewe.
Asilimia kubwa, nazungumza kwa lugha ya hovyo kidogo, lakini mtaelewa tu.
Hivyo hivyo.
Asilimia kubwa ya nguo ninazovaa za CCM amenunulia
Yeye.
yeye. Tena anashona Dodoma na anatuma. Ndiye anayezifua. Sawa? Alafu ni Chadema. Umeelewa nini?
Mimi hata mimi sielewa kwa sababu Odo umeuliza swali mnaongea nini?
Na umejibu kisiasa. Hiyo
Yaani tunataka tujue mnaongea nini manake
Tunaongea maisha ya familia zetu.
kwa sababu tunaamini nataka hapo kabla hujanijibu kaka Ali kitu.
Sikiliza. Ngoja nimalize hii. Tunazungumza kusaidiana. Kwa mfano, mimi ni miongoni mwa watu ambao wanamsaidia sana kuhariri maswali yake bungeni, ima na hotuba zake. Hapo alipo awe bora, sio? Kwa ananiambia leo na swali hili unalionaje, limekaaje? Hapana, toa hivi, weka hivi, weka hivi. Kwa sababu mimi kwenye game ya siasa ni mkosana, sio? Tuna maisha yetu na tumekubaliana kila mmoja anashika njia ya kwake, wala halitusumbui. Bahati mbaya nimemzidi kwa sababu watoto wote wamekuwa CCM, kasoro mjukuu tu ndio bado. Yaani nyumba yangu ni mama na mjukuu tu ndio wako Chadema, Lakini nyumba nzima watoto wako CCM.
Chadema.
But we live vizuri kabisa, hamna tofauti. Ananisupport, namsupport, mambo yanakwenda kabisa. Hata wakati mwingine walikuwa na vikao yao, makesi yao walikuwa wanaendelea pale, mimi nampeleka mahakamani, namsindikiza.
Yeah.
Siku moja moja nikijisikia niko kimaaba maaba, namchukua, nampeleka kwenye vikao vyao, namdrop pale hivyo, natoka naye out na mangongo yake, natoka na hivyo, hatuna shida yani.
Free.
Yaani sio story yani kabisa.
Tuliona nani yule ni Kafulila nani yule alirudi CCM, mkewe aliomba talaka. Ni Kafulila eh?
Kama mwisho Kafulila na Jessica ndio.
Mkewe aliomba talaka. Ndio maana swali la Odo lilikuwa limelenga hapo. Mnazungumza nini?
Hatuna shida.
Kuna kuwa hakuna hitilafu.
Yaani tuko fresh wala.
Kwa sababu hata katika ushabiki wa mpira Simba na Yanga, mimi na mume wangu alikuwa ni Yanga, mimi Simba.
No.
Kuna wakati mnahitilafiana, mnaona mpaka mzungu wa nne. Sasa swali la Odo lilikuwa linalenga hapo.
No. Politics haziwezi kubadilisha chochote kwenye maisha yetu hata kidogo. Haiwezekani kabisa. Kwanza wakati mimi nakwenda CCM, yani alikuwepo na yani vizuri kabisa, nilibless vizuri kabisa.
Mwambia leo navua gwanda naenda kuvaa gamba.
Tena nilimwambia nakwenda zangu Arusha, mchana naondoka nakwenda Arusha. Kwa saizi wewe nenda zako, ilikuwa niende naye, tunaenda tuna ofisi zetu na biashara zetu. Na wewe nenda leo, mimi naenda kufanya service na safari kwenda Arusha jioni. Kwa nini? Nikamwambia mimi naenda zangu CCM. Okay, fine. Akaacha kwa kwenda ofisini, akakaa akapanga nguo zangu basi. Hapo akachukua zake gari yake akaondoka.
Hakuona kama unamsaliti
Na msaliti vipi? Kusalitiana kwenye ndoa bana, sio kwenye siasa.
Na watu wengi walizungumza sana, wakasema oh, njaa imemkimbiza kule, hana lolote.
Ngoja, anaimudu njaa nani? Sema. Ndio azimu wao bwana. Ngoja. Tuna mashehe tunafunga, alafu ikifika jioni tunafuturu.
Odo. Ndio maana ndio
Yupi anaweza wewe namna gani?
Odo ndio
Kama hawana njaa, ngoja tuone vizuri. Wale wanaosema hawana njaa, waulize viongozi wao wanafuata nini huko nyumba kubwa.
kumbe ndio maana mama aliangalia kuna kitu hapa, kama atakuwa mwenezi wa jiji Dar es Salaam.
Wewe bana, it is njaa.
Manake
Nani anaimudu njaa?
Mara ya mwisho kuwasiliana au kukutana na Godbless Lema ilikuwa lini? Na nje ya siasa mahusiano yenu yakoje?
Sipendi kusema hili jambo lakini Godbless sio rafiki yangu sasa.
Wakati akiwa Canada mara moja aliwahi kunitumia message ya salamu. Mara moja. Lakini hatujawahi kukutana, tuna muda mrefu sana tujakutana na Godbless. Na hatusalimiani, sina sababu ya kumsalimia kwa sababu kiufupi tu sio rafiki yangu. Lakini mimi na Lissu tunasalimiana. Mimi na Freeman Of course sijaongea moja kwa moja na Freeman, lakini alifariki mdogo wangu mwezi wa pili, mtoto wake alikuja kwenye msiba wetu.
Nazungumza.
Mimi sina noma, unajua na watu. Yaani siasa haina nafasi kunivurugia maisha yangu.
Ndio.
Mimi nagombana na viazi. Hii ndio watu sipatani nao. Lakini mtu ana akili zake, kwani tusielewane?
Viazi kwa maana
Yaani mtu mjinga tu.
Ndio maana ukawa mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ni lugha tunatumia sana Arusha. Yaani kiazi ni mtu ambaye ni bwege bwege, mjinga mjinga. Hata akiwa mwana CCM kwani mjinga mjinga hatuwezi kuelewana. Wewe unaweza ukadhani vipi yani ununiane na mtu kwa sababu ya siasa? Unaona? Kwa mimi nina marafiki. Kwa mfano Boniface Jacob still is my friend. Sio? Hata juzi kwenye 1 na 2 tulikutana tukasalimiana vizuri. John Malia tuko vizuri. Nani leo asubuhi nilikuwa na nani? Abu ni Nondo wa UACT. Tuko poa. Yaani sina shida, nikutana na Zito ni poa. Yaani
Na mnaweza mkakaa katika vikao kwa muda mrefu. Sasa wasiwasi wangu mimi, kuna baadhi ya watu wanaweza kuwaona labda mko katika kikao mnazungumza, wanaweza kusema hali anaisaliti, anakisaliti chama. Labda anaweza kuwa anatoa siri za huku anapeleka huku.
Je, kama anapewa za kule huku? Au kama anataka waingie kwenye chama chetu.
Una katika ushawishi.
Lakini wana CCM peke yetu hatutoshi kufanya tushinde. Lazima tupate na kura za ambao sio wana CCM. Kwa hiyo na uwezo kuwapata bila kuwashawishi. Na kuwashawishi ni kukaa nao Ndio.
kwenye vikao.
Vilivyo rasmi na visivyo rasmi. Na visivyo rasmi ndio vikao sasa.
Visivyo rasmi
ndio vikao, ile mingine mikao.
Mikao.
Mimi nina swali la kizushi nje ya chama.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787
413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663. Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.